Mfalme wa mataifa, wewe ni wa dhamana sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 10. Maandiko inasema, then came the word of the Lord unto Samuel, saying, It grieves me that I have set up Saul to be king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments. And it grieved Samuel, and he cried unto the Lord all night. Verse 23 inasema, for rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected you from being the king. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anaandika kitabu hiki, na kuna mambo ambayo sisi ambao tuko katika Agano Jipya tuweze kujifunza kutoka katika historia ambayo imeandikwa katika kitabu hiki. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 10 Mungu anamwambia, anasema ya kwamba ati neno likaja kwa Samueli. Neno la Mungu likaja kwa Samueli likisema ya kwamba inanichukiza ya kwamba Sauli mfalme amenionyesha mgongo, ama amekataa kufuata amri zangu. Na Mungu anasema ya kwamba nami nimechukizwa na hayo, na anasema ya kwamba nimemkataa yeye kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena mambo haya kwa Samueli ili amwambie Sauli. Na tunapoangalia mambo haya, kuna mambo siku ya leo nataka tujifunze. Sisi ambao tumeokoka tuko katika ufalme wa Mungu, kuna mambo ambayo lazima tufuatilie. Nataka leo tuongee kuhusu faraka na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara tunapotaja uchawi, wewe unafikiria kwamba wachawi ni wale ambao wamebeba nyoka, wameweka pale kwenye mitaro ama kule kwenye maji. Wachawi, pengine wewe unaweza fikiria kwamba mchawi ni mtu ambaye pengine amechukua mavazi ya mtu ya ndani, amekorogea pahali, anataka kumroga. Lakini siku ya leo mawazo ni ya Mungu ni tofauti sana. Utapata ya kwamba wachawi ni watu pengine tu watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na uchawi pia ni kutotaka kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa 10 inasema ya kwamba na neno la Mungu likaja kwake Samueli. Na neno la Mungu lilipokuja kwake Samueli. Unajua Samuel alikuwa mtumishi wa Mungu. Na Samuel ndiye alikuwa prophet wa mwisho wa Mungu, ndio wafalme waweze kuingia. Na huyu Samuel aliweza kumappoint Sauli kuwa mfalme wa Israeli, maana Waisraeli walimuitisha mfalme. Na neno la Mungu linakuja kwake Samueli. Baada ya miaka mingi, Samueli ashamuanoint Sauli kuwa mfalme na amekuwa mfalme kwa miaka mingi. Lakini neno la Mungu linakuja. Neno la Mungu linapokuja, Mungu anasema kwamba nimechukizwa na mfalme Sauli kwa matendo ambayo anatenda, sababu amekataa kufuata amri zangu. Na maandiko yanasema kwamba Mungu anasema nami nimemkataa, hawezi kuwa mfalme. Si ati amemkataa hawezi kuwa mwana. Anasema nimemkataa, hawezi kuwa tena mfalme wa Israeli. In other words, mamlaka nimeyatoa. Sisemi ya kwamba ati Mungu anaongea maneno haya kuwa ni Mungu mwenye hasira. Ni Mungu mwenye upendo. Anasema ya kwamba sababu hii position imekushinda, nimeamua kutafuta mtu mwingine nimweke kwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe Sauli sasa wewe umetolewa katika nafasi hii. Na kwa nini umetolewa katika nafasi hii? Ni kwa sababu umekataa accountability. Ya kwamba umekataa kuyafuata mausia, umekataa kuelekeza watu wangu kulingana na amri ambazo nimekupa. Wapendwa, kama kuna wakati ambao Wakristo inatakana waangalie maisha yao ni wakati kama huu. Maana wakati kama huu tunaishi wakati wa mwisho, na wakati wa mwisho unapata ya kwamba strife inaamka katika Wakristo.
Na tunapoongea kuhusu strife tunamaanisha ya kwamba ni faraka. Kwa Kiswahili wanaita faraka. Strife. Ya kwamba amri za Mungu zinasema tuenende hivi, lakini unapata Wakristo wanataka kuenenda kulingana na mawazo yao. Maandiko inasema ya kwamba yule ambaye anaenda na mwili hampendezi nani? Hampendezi Mungu. Na tunaona Mungu hapa anatoa adabu. Na anapotoa adabu anasema nimemkataa Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Sijamkataa Sauli kuwa mwana wangu, lakini nimemkataa kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alimtuma Sauli, akamwambia Sauli ya kwamba utakapofika kule kwa Waamaleki, akamwambia hakikisha ya kwamba umewamaliza Waamaleki na kila kitu katika Amalekites. Angalia mstari wa 18. Maandiko yanasema, and the Lord sent you a journey and said, go and utterly destroy the sinners of Amalekites and fight against them until they are consumed. Mungu alikuwa amemtuma Sauli, akamwambia Sauli, utakapofika huko kwa Waamaleki, hakikisha umewaangamiza Waamaleki wote. Hakumwambia Sauli ya kwamba wewe ubakize chochote. Lakini Sauli alipofika kule, maandiko inasema kwamba kwa sababu ya tamaa ya mwili, kwa sababu ya tamaa ya mwili alifika huko akachukua kondoo wanene. Haleluya. Alipoona vitu vizuri hakuweza kudestroy hizo vitu, hakuweza kuangamiza hizo vitu. Na pia Sauli mwenyewe akamteka mateka mfalme wa Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vitu vya shetani ni za nani? Za shetani. Haijalishi zinakaa vizuri namna gani, haijalishi zapendeza macho namna gani, vitu vya shetani ni vya nani? Unaweza sema ya kwamba mimi situkanangi watu. Unaweza sema mimi si msharati, mimi si mlevi, lakini kuna kitu pengine unaweza kuwa umewacha moyoni ambayo Mungu haitaki. Haleluya. Na unaona Mungu anasema ya kwamba huyu Sauli nitamuondoa kuwa mfalme. Siku ya leo kuna wengine wetu kuna vitu tumepoteza sababu hatutaki kufuata amri. Haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu, utaenda mbinguni, umeketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Yesu Kristo, lakini kuna vitu hauwezi kurithi katika dunia hii. Ni kwa sababu kuna vitu haujataka kuziangamisha katika moyo wako. Kuna vitu tunasemanga, hii haiwezi uma sana, hii wacha tu ikae, hii hainanga shida. Mpendwa, Mungu alikasirika sababu Sauli alifanya nini? Aliwacha wakondoo wanene. Na bado anapingana, anamwambia ya kwamba anamwambia Samueli ya kwamba mimi si nimedestroy kila kitu. Anamwambia mimi nimesha destroy kila kitu. Na Samueli anamwambia kwamba ni sauti, kwa nini mimi nasikia sauti ya kondoo kwa masikio yangu? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie Wakristo, hakuna jambo ambalo linaweza kufichika mbele za Mungu. Maandiko inasema katika kitabu cha Ibrania 4:13 inasema ya kwamba kila kitu kiko uchi mbele ya Mungu. Mungu anaweza chunguza moyo wako na aitazame jinsi ilivyo. Unajua mpendwa, tunapoongea kuhusu nuru tunaongea kuhusu Yesu Kristo. Na neno la Mungu laweza kuingia katika moyo wako na lichambue na liangalie shida ya moyo wako ni nini. Sauli ameenda katika vita. Na anapofika katika vita, Mungu amempatia silaha ya kupigana. Na Mungu amempatia paka na Roho Mtakatifu na nguvu ya kuweza kushinda Waamaleki. Wacha niwaambie wapendwa, katika Agano Jipya tumepatiwa nguvu ya kuweza kukanyaga nge na nyoka. Yesu anaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Luka 19, anawaambia kwamba nimewapatia nguvu ya kuweza kufanya nini? Luke 10:19, I mean Luke 10:19, anawaambia kwamba nimewapatia nini? Mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Na kama umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, inamaanisha ya kwamba wewe you have the ability, uko na nguvu ya kuweza kusema hapana kwa dhambi. Lakini kuna wakati watu tunasema kwamba dhambi fulani si mbaya sana, wacha tu nikae nayo. Unaibembeleza bembeleza tu. Na wakati unaibembeleza bembeleza itakuja kuwa donda sugu katika maisha yako. Hao Waamaleki ndio bado wanasumbua Israeli mpaka leo. Taifa la Israeli hata juzi wameanza kupigana. Waamaleki ndio bado wanawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema ya kwamba kuna vitu lazima uangamize kwa maisha yako, hakikisha wewe kama Mkristo unaziangamiza.
Unaenda? Sababu hakuna baraka itaweza kukuja penye kuna strife. Strife ni ming'ang'ano. Unapata kanisani kuna ming'ang'ano. Wamesema leo tuende namna hii, wewe unataka kuenda namna hii. Wanasema jameni, wamama wakuja waoshe kanisa on Saturday, wewe unataka kuosha on Monday. Wanasema jameni, wamama wakuja tu tutembelee mtu fulani, wewe unasema hata kwa huyu mtu hatupendanangi sana, huko hata mimi siwezi enda, tunachukiana. Inamaanisha that is strife. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa ya Korintho, Paulo anawaandikia wa Korintho barua, anasema where there is division and strife, it means that you are still carnal. Anasema kwamba bado mko kwenye mwili, hamjakufa bado. Mkristo anatakana akufe. Maanishi kifo ambacho wewe unafikiria, ninamaanisha kifo ambayo mwili haiwezi ongea tena, na bado unatembea lakini mwili haikufanyii decision. Hapo ndio ninamaanisha ya kwamba Wakristo lazima wafike pahali waseme no to strife, sababu faraka inafanya kanisa huwa haiendi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka kuwa kiongozi. Unapata faraka ni kila mtu anataka kuwa nani? Kiongozi. Na katika nyumba unapata mke anataka kuwa kiongozi. Mume akisema kitu anamwambia wewe funga mdomo. Anataka kuwa kiongozi kwa kila jambo. Mume akiingia kwa pengine ametoka kule safarini ama ametoka kufanya kazi na ameingia pengine late kidogo. Anapofika kwa mlango afunguliwi mlango. Jamaa anagonga anagonga mpaka anapigia mama mkwe ndio mlango ifanye nini? Funguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapigia mpaka pastor. Anasema pastor, jameni mke amekataa kufungua mlango, hebu mpigie ndio afungue. Mnang'ang'ana, umenitumia police call me huko, mimi ndio napiga simu, wewe ufungulie bwana yako mlango. That is strife. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ming'ang'ano katika jamii ya kwamba hamtambui uongozi unatoka pali gani. Sauli alikosa kutambua ya kwamba uongozi unatoka kwa nani. Katika ulimwengu huu uongozi unatoka kwa Mungu peke yake. Na unapoheshimu Mungu utapata favor kwa wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye anajua kwamba jinsi uongozi hufanywa, anamtuma Samueli. Sababu ni Mungu alimwambia Samueli afanye nini? Amuanoint Saul kuwa king of Israel. Na Mungu anamwambia Saul, anamwambia Samueli ya kwamba nimeghadhabika na tabia ya Sauli na nimekataa hawezi kuwa mfalme tena. Wacha nikuambie siku ya leo, Mungu leo anaweza kutoka place of mamlaka. Mungu anaweza kutoka hiyo nafasi, na lakini hawezi kukukataa kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna venye Mungu atakukataa kama mwana, lakini kuna chances utakuwa denied kwa sababu ya tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. We are serving a God of grace. Hallelujah. We are serving a God of grace. Lakini ukiendelea kukuwa na tabia ya strife, there are chances Mungu ataweza kukutoa kwa hiyo nafasi. Na si hata Mungu ataweza kukutoa, ni tabia yako tu itafanya nini? Itakutoa kwa hiyo space. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wache niwaambie. Tunapoongea kuhusu mamlaka, tunaweza ongea pia, unajua hata pesa ni mamlaka. Unaweza fika pahali sababu ya strife yako, pesa ikutoroke kwa sababu ya ming'ang'ano yako. Sababu ya faraka tu pesa ifanye nini? Ikutoroke. Hallelujah. Yaani hautaki kuabide under the law of the Most High, because unapofuata sheria za Mungu, pesa ambazo zitakuja saidi yako ni pesa mzuri, si pesa ambayo imepatikana kwa sababu ya damu. Kuna mtu alikuwa ananieleza juzi, ako na shamba pointi 1.5 hivi, na amejenga kanyumba kake kama tope. Akacheka akaniambia, ai, hii Kenya kweli mimi ni tajiri. Nikamwangalia, na katika mawazo yangu nilikuwa nina imagine shamba yake ndogo na nyumba yake ya matope. Nikamuuliza, kwa nini unasema wewe ni tajiri? Akasema, bwana, hii mali yenye niko naye nilifanya bidii nikanunua. Nikamwambia, kwani wale ambao wako kwa serikali, watu wakubwa wakubwa wa maeka 20, 30, 50, 100, unataka kusema wao si matajiri? Akasema wao si matajiri. Nikamuuliza, kwa nini hao si matajiri? Akasema wameiba. Anasema ukitaka kujua matajiri ni wale ambao wamenunua mashamba madogo madogo kwa pesa yao ya haki. Kuna watu ni matajiri katika ulimwengu huu, lakini wameua wengine ndio wakapata. Kuna watu wameng'ang'ana Watu wametenda maovu ndio wakazipata. Lakini kuna watu wako na vitu zao ambazo ni za haki. Mpendwa, unaweza kaa kanisani hapa na wewe uko tu na manguo na mulika mwizi. Wewe ni tajiri sababu ulinunua wewe mwenyewe. Kuna watu ndio unaona maandiko inasema ya kwamba ati msitamani mambo ya vitu za watenda dhambi. Kwa nini inasema msitamani? Sababu huwezi jua pengine walipata kwa njia gani. Pengine walipata kwa njia ya usherati na wewe unafanya nini? Unatamani. Pengine mwingine aliua mwingine ndio wakapata kenye wako nayo. Ndio maana mtu akiokokanga, unapata mtu akiokoka anasema tangu niokoke nimekuwa masikini sana. Mwaisikia hivyo? Unasema tangu niokoke bwana nimekuwa masikini ile hujaiona. Kwa nini? Amewacha wizi na amewacha vitu vya haramu. Sasa Mungu anamuandaa ili aanze kupokea real things in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja kukueleza kwamba Mungu ana mipango mizuri kwa sababu ya maisha yako. When we spend time in strife, ming'ang'ano kila wakati, ming'ang'ano kila wakati, I am telling you, you will not go far. Utakuwa denied the opportunity ya kuweza kulead. Unapatanga sana sana wenye wako na pesa ya haki, they have the opportunity to rule. They are ruling over money. Hallelujah. Unajua sometimes ukikosa pesa inamaanisha kwamba mamlaka yako imefanya nini? Ni kama imepungua. Sababu wakati Yesu alikuwa anahitaji pesa, alimwambia Simon, enda kwenye mto. Utakapofika huko utatoa samaki ya kwanza itakuwa na nini? Na pesa. Let me tell you something. Being rich in this world si lazima kuwe na pesa kwa mfuko. But having the ability to command money when it is needed. Yaani ukuwe na mamlaka ya kuweza kuitisha wakati inafanya nini? Inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alikuwa anajaribu kuwafunza wana wa Israeli kitu. Ya kwamba ninawapatia mana ya siku ya leo. Na hiyo mana ungeiweka mpaka the following day ingefanya nini? Ingeharibika. Mungu, God was able to provide it every day. So kama leo uko na pesa fulani, haimaanishi ati kesho haitakuwa. Wewe ndani yako uko na mamlaka ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kuitisha na ifanye nini? Ionekane. Lakini kukiwa na strife katika amri za Mungu, wewe unakuwa na strife, kung'ang'ana na Mungu kila wakati. Mungu anasema fanya hivi, wewe unafanya hivi. Zitatoroka. Haleluya. Huyu Sauli Mungu alikuwa amempenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli mwenyewe hata ungemwangalia kweli ungesema kwamba huyu ni kiongozi. Lakini kuna kitu moja tu alifanya. Mungu anamwambia enda destroy Waamaleki, lakini yeye anaenda kule anawacha vitu visafi visafi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unawacha vitu visafi, unasema kwamba mimi nimeokoka, pombe nimeiwacha, lakini usherati si mbaya sana, si ndio? Wacha niendelee na kaka usherati, hii haikuwa mbaya sana mbele za Mungu. Nani? Dhambi ni dhambi ni dhambi. Sababu hiyo dhambi tu itakufanya nini? Itakumaliza. Unasema mimi nimewacha kukunywa pombe, nimewacha kutukana watu, lakini masengenyo bado hujafanya nini? Haujaiwacha tena. Kama masengenyo kana kwanga tu kazuri. Nani? Itakuja kukuaibisha mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba He has given us the ability to say no to sin. Tumepatiwa mamlaka ya kusema hapana kwa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umewacha vitu vyote, lakini kiburi peke yake bado iko. Na hiyo kiburi Mungu atahakikisha kwamba imetoka kwanza, ndio uongozi wa vitu fulani uje. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wa vitu fulani uje. Kuna watu hata hawajapatiwa ndoa kwa sababu ya nini? Ya mafarakano, strife. You don't want to do what? To humble. Hallelujah. Kuna watu hawataki kuhumble. Yeye anataka kuwa kichwa. Na Biblia inasema kwamba mke awe nani? Akuwe shingo, asikuwe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Awe msaidizi. Kwako wewe unataka kuwa kichwa. Upande wa ndoa hapo itabidi ngoje ngoje. Kwa sababu ya strife. Unataka ming'ang'ano kila wakati. Na Mungu anamwambia Sauli ya kwamba Sauli, anamwambia Samueli, enda mwambie Sauli ya kwamba nimefanya nini? Nimekataa. Hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka vitu vya dunia hii, kurithi vitu vya dunia hii, wacha nikuambie, ukitaka kurithi vitu vya dunia hii, lazima ufanye nini? Lazima uhumble. You know, at blessed are the meek, because they will inherit everything they want in this world. Wale ambao Wako humble, mta inherit, I'm telling you. Ndio unaona Paulo anawaandikia Wagalatia 5:19 anasema ya kwamba na wale watendayo mambo kama haya, kukiwa na faraka ndani mwao, ukitenda mambo kama hayo, anasema kwamba hautaurithi. Ninawaambia mara kwa mara, unaweza kuwa umeingia katika ufalme lakini hauwezi kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hauwezi rithi kama kuna strife, hauwezi rithi. Kanisa ya Mungu ambayo ilikuwa Korintho walikuwa ni watu wa strife, ming'ang'ano kila wakati, ming'ang'ano. Hiyo kanisa ilikuwa na shida kubwa sana. Leo sisi hizo vitu ziliandikwa ili sisi tufanye nini? Tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10 na wa 23. 1 Samuel 15:23. Maandiko yanasema for rebellion is the sin, is as the sin of witchcraft. Hiyo ming'ang'ano. Wewe unataka kukataa amri. Mungu anasema fanya hii, wewe unafanya hii. Ni Samuel, Mungu alikuwa anamtuma Samueli. Mungu ndiye alikuwa anamtuma Samueli, anamwambia Samuel, enda umwambie Sauli. Wacha nikwambie mpendwa, kuna watu wametumwa kwako, wamekuambia vitu mingi, wamekuona. Haleluya. Kuna watu wengi wamekuona. Mtu amekuja akikwambia tafadhali wachana na fitina, usikii. Mtu amekwambia wacha kupiga watoto wenyewe kwa ploti, hausikii. Shetani anatuma ajendi yake ya kutandike ili hujaiona. Sababu tayari watu wametumwa. Wamejaribu kukuona ya kwamba vitu fulani wachana nayo. Wacha ming'ang'ano, wewe hausikii. Umekaidi neno la Mungu. Na wakati unakaidi neno la Mungu, Samueli anasema ya kwamba for rebellion is a sin of witchcraft. Haleluya. Unajua wakati fulani tunasemanga wachawi, wachawi ni wale wanakimbia usiku. Nani? Kuna wachawi wamekaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda kinyume na neno la Mungu ni nini? Ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekuambia fanya jambo fulani, usifanye jambo hii, wewe unataka kufanya ile nimesema usi. Hiyo ni nini? Ni uchawi. Wacha niwaambie kitu moja. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa na burn incense hata kwa kanisa. Na alikuwa mbele ya madhabahu, anafanya kazi katika madhabahu. La Mungu alikuwa amempatia mamlaka huyu Zakaria, na alikuwa amehangaika miaka mingi hana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake Elizabeth pia amekuwa mzee miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa mzee miaka mingi, siku moja ako katika madhabahu. Nawaambia kuserve, wacha niwaambie kuserve Mungu kila wakati kuna vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imedelay muda gani, Mungu atafanya nini? Atatenda. Hata kama imechukua muda, lazima Bwana atatenda. Yaani hata kama imechukua muda aje. Na kuna wakati hata unaweza kuwa umekata tamaa. Unasema jamani, huyu mume wangu amekaa miaka 20 bila kazi. Huyu dada fulani amekaa miaka fulani bila kuolewa, imechukua muda mrefu. Lakini Mungu anaweza kutenda mambo yote. Huyu jamaa alikuwa na burn incense madhabahu. Wacha niwaambie, kuserve Mungu ni kitu mzuri. Evelyn amekuwa akiongea hapa akisema ya kwamba nikiwaambia mfanye kitu, fanyeni tu. Anasema fanyeni tu. Yaani si ati mnamfanyia yeye. You know, I was laughing. Nilikuwa na tafakari ya kwamba anawaambia mfanye na mjui she's under the inspiration. Lakini nyinyi mmekataa tu. Anasema mshangilie Yesu, mtaki kushangilia Yesu. Hiyo ni kuserve Mungu. Wewe serve tu Mungu katika hali, the capacity amekupatia. Endelea kuserve Mungu at that capacity. God is going to reward you. Maandiko inasema katika kitabu cha Hebrews chapter 11 verse ya kwamba mtu yoyote ambaye hafanyi mambo kwa imani hampendezi Mungu. Na anasema ya kwamba God is a rewarder of them that diligently seek him. God is a rewarder, lazima akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria katika madhabahu kila wakati anaserve katika madhabahu kila wakati. Malaika anamtokea katika madhabahu, anamwambia Zakaria, nimekuja sasa. Na jinsi nimekuja, anamwambia kwamba Elizabeth mke wako atapokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naye Zakaria na uchawi yake anasimama akisema, na hii maneno itafanyikaje? Alafu anaweza kusema unajua mimi ni mzee, strife. Haleluya. Mungu amesema kuhusu jambo fulani, wewe unataka kugeuza kulingana na experience yako. Mimi nakwambia kwamba utapata watoto 5. Unaweza kusema unajua mimi nimekaa tu watoto ngapi? 3. Operation.
Nimefanyia operation, wewe ya ine sitaniua. Malaika akamwambia zip up. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wewe utakuwa bubu mpaka ile siku mtoto ataongea. Sababu unataka kuleta uchawi yako. Haleluya. Wacha niwaambie wapendwa, kuna watu mko hapa mmekosa vitu si kwa sababu Mungu ametaka, ni kwa sababu wewe uliroga, uliongea mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa mwaka unasema hii mwaka ni yangu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hii mwaka ni yangu. Yaani ukaomba Januari, ukaomba Februari, ukaomba March, April, May, kufika June unaanza kusema hata hii kitu ni kama haitoki. Uchawi imeharibu mambo ya Januari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipata ujauzito Januari, mpaka angoje mpaka mwezi gani? Septemba. Wewe unataka kupanda leo mbegu na unataka kuvuna kesho asubuhi. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho lazima ichukue muda. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko bado inaniambia kwamba God is a rewarder of them that diligently seek him. Wacha niwaambie wapendwa, tunapoongea kuhusu wachawi, hatuongei kuhusu wale ambao wanaita vispirit vya darkness peke yao. Tunaongea kuhusu hata Wakristo wenye wameketi katika makanisa. Mmepatiwa mamlaka, lakini hii mamlaka tumewacha kuitumia kulingana na venye inatakana kutumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo inatakikana wewe utubu. Utubu jinsi unaanza kuongea maneno. Maandiko inasema katika kitabu cha Psalms 103:20, inasema ya kwamba it is the angel of the Lord, they hearken unto the word of the Lord. Ya kwamba wanasikia neno la Mungu tu, hawasikii manunguniko. Na wakati tunaanza kuanza kunungunika kwa sababu ya mambo fulani, tuna cancel vitu vizuri ambazo tumekuwa tukifanya nini? Tukiziweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupatia vitu katika maisha, haijalishi ulizaliwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usituambie kwamba unajua babu yangu hakuvanga viatu, nyanya yangu alikuwa mchawi, sasa hiyo kitu lazima itokee kwa watoto wetu. Hakuna. Mungu anaweza badilisha. Mungu anaweza badilisha jambo lolote. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu huyu hawezi kulibadilisha. Mpendwa, nimekuja kukueleza ya kwamba usiogope. Mungu anaweza badilisha hali yoyote. Haijalishi pengine umekuwa na ugonjwa miaka 10 bado inakukula. Haijalishi, Mungu anaweza badilisha, anaweza kukuponya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tukubaliane na neno la Mungu ndio hilo neno liweze kufanya nini? Kupata nguvu. Kuna watu mambo fulani hayajatoka katika maisha yako maana hujakubaliana na Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa fulani alikuwa ananiambia jana ati kuna alikuwa anasikiza pasta fulani, na huyo pasta alikuwa anasema hivi. Alikuwa anasema ati siku moja alikuwa anasikia anaumwa mwili. Na alipokuwa anaumwa mwili akaenda kwa specialist. Specialist akajaribu kuangalia mwili, akatafuta magonjwa, hakuna. Na unajua kuna wakati hata mimi nilikuwa mgonjwa na nilikuwa nasikia mbaya, nilikuwa nasikia nikufa. Na nikaenda na nikamwambia mkubwa yangu kwamba bwana, mimi nimesikia mgonjwa, acha niende hospitalini. Nilipoenda hospitalini na nikarudi. Unajua hospitalini waliniambia hakuna ugonjwa kwako. Nikarudi nikamwambia mkubwa, ai bwana, wameniweka kwa mashini ya kila kitu. Wameangalia, wamesema hakuna nini? Hakuna ugonjwa. Akasema kama wamekuchunguza hakuna magonjwa, inamaanisha ya kwamba wewe umerogwa. Nikastuka nikasema, ai, nimerogwa. So huyu jamaa pia alienda kwa daktari. Daktari akamwambia wewe, wacha nikurefer kwa daktari mwingine mkubwa kuliko mimi. Alipofika kwa daktari, daktari akafanya test zote, akamwangalia hana ugonjwa wowote. Akamwambia sawa, wewe sioni ugonjwa wowote na hakuna venye nitakusaidia. Lakini alipotoka nje ya hospitali namna hii kwa huyo specialist, akasikia Roho Mtakatifu anamuongelesha. Akamwambia unakumbuka mtu fulani na fulani wa fulani, ni wakati sasa wa kusamehe huyo mtu, sababu ni wewe umekataa kukubaliana na neno langu la forgiveness, ya kwamba forgive one another as I have forgiven you. Usimsamehe kulingana na venye wewe unataka, msamehe kulingana na venye mimi nilikusamehe wewe zako. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa mimi napenda watu wa kupiga kelele. Unaona mtu mwenye anakuja na kuconfront, mnaongea, Hata kama mmekosana, I love those people. Because those people are very straight. Na wanaweza kugombana na wewe na wamalize hiyo maneno wapi? Hapo. Lakini mtu mwenye anakuja, ananyamaza na anafanya nini? Don't joke with that person. Huyo mtu anaweza kuwa tu anangoja tu kukuua siku moja. Na huwezi jua. Na akikuja anakudunga dunga tu makisu unakufa. Let me tell you something. Huyo jamaa aliambiwa kwamba ile kitu inakumaliza, Roho Mtakatifu alimwambia, start forgiving them right now. Start forgiving him right now. Na wakati alianza kusamea watu, jamaa akapona. Bwana Yesu asifiwe. Alikubaliana na neno la Mungu. Kuna vitu ambazo sisi wenyewe tumejiroga. Na ndio maana unakimbia kutoka katika nabii moja unaenda kwa nabii mwingine. Nabii unioneko. Wewe ndio mrogi, si jirani yako. Ndio maandiko yanatuambia kwamba unapokataa kukubaliana na neno la Mungu ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchawi ya namna mingi. Katika kitabu cha Exodus, msiseme leo apostle ametuita mchawi, ni maandiko. Katika kitabu cha Exodus chapter 22 verse 18, maandiko inasema ya kwamba you shall not suffer a witch to live. Yaani usikubali mchawi afanye nini? Lakini katika Agano Jipya Yesu anasema nimekuja kuwapatia maisha na maisha. Kazi ya mchawi tunaharibu. Na ndio in the book of First John, Yesu, maandiko inasema ya kwamba Jesus came to destroy the works of darkness. Yesu amekuja kuharibu kazi ya ibilisi. So wewe umepatiwa mamlaka ya kufanya nini? Ya kuharibu kazi ya nani? Leo wewe umepatiwa mamlaka ya kuharibu kazi ya shetani. Na baadhi ya kazi ya shetani ni uchawi na kufarakana, strife. Wewe umepatiwa mamlaka ya kuweza kuiharibu. Na usipoiharibu hiyo strife pamoja na hiyo uchawi itafanya nini? Itakuja kukuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaja wachawi, ati wachawi wa matisi tunawatumia moto. Wewe pia, so usikuwe tu wa upesi kufanya nini? Kutuma moto, sababu unaweza kuwa unajitumia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo lazima ni wakati mzuri wa kujichunguza wewe mwenyewe ya kwamba je, kuna uchawi ndani mwangu? Uchawi ni kukataa kulifuata neno la nani? Unapokataa kukubaliana na neno la Mungu, kuna vitu haziwezi fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usilaani, wewe fanya nini? Bariki. Nilikuwa nawapatia story hapa siku nyingine nikiwaambia kwamba kuna one of our relatives, kazi yake ilikuwa kufanya nini? Kunilaani mimi. Yeye ni mama yangu mdogo, lakini kazi yake ni kunilaani mimi sababu Mungu ameniinua. I'm telling you, huyo mama maisha yake saizi si mzuri. Why? Laana ilifanya nini? Ili backfire. Yeye anakataa kufanya nini? Kukubaliana na neno la Mungu. Nani? Si kila mtu ni mtu wa kulaani. Jua, angalia sana, si watu wote ni watu wa kulaani. Kuna watu wamezingirwa na kuta la moto. Ukiwalaani inafanya nini? Inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama umeingia Congregation of Grace, I'm telling you, hakuna mtu anaweza kukulaani. Na kama wewe unakaa Congregation of Grace, hakuna mtu anaweza kukuchawi unless wewe mwenyewe ujifanye nini? Wewe mwenyewe ujichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza jichawi aje? Kwa kukataa kukubaliana na neno la Mungu. Wakati tumewambia kwamba kujeni tafadhali, tunataka kufanya maombi ya pamoja, wewe unasema mimi hata leo sijisikii kufanya maombi ya pamoja. Unaanza kuingia kuwatch La Ravanja, sijui unaangalia nini kwa TV, nani? Siku ya leo ni wakati mzuri wa mimi na wewe kuweka uchawi kando. Na hii neno unaipenda kuita watu wengine ati huyo mama yake anaroganga watu, hata wewe ni mrogi tu. Ni venye ni aina gani ya urogi? Lazima ujue ni aina gani. Zakaria alipoanza kutaka kujiroga, Holy Spirit alimwambia, malaika alimwambia kwamba wewe Zakaria hutaongea mpaka ile siku mtoto ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia hii mdomo inaweza kukuroga ama ikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na matamshi ambayo yanatoka katika mdomo inaweza kukusaidia. Kuna jamaa alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja, na katika hiyo section kulikuwa na mkubwa ambaye anamsimamia. Na hiyo siku sijui alikuwa amegombana na nani nyumbani hiyo jamaa. Sasa akakuja kazini ni kama amekasirika. Na Alipokuwa akifanya kazi katika section yake, alikuwa amefanya kazi katika hiyo section miaka mingi sana. Na manager alikuwa ameita mkubwa wa hiyo section, akamwambia, bwana mtu fulani si amekaa kwa hiyo section muda mrefu sana. Nataka kati ya hao wawili na ule mwingine wamekaa miaka mingi sana. Hebu chagua mmoja wao akuje afanye nini? Tumpromote atoke kwa hiyo section aingie katika section hii nyingine. At least ya kuweza kuwa comfort na pesa yake ifanye nini? Ipande juu. Mkubwa akakuja akamsalimia asubuhi, akamwambia fulani habari yako? Akasema mzuri. Na wakaanza tu kupiga story, kupiga story. Na huyo jamaa anaanza kusema, mimi unajua ujinga ya watu fulani hata mimi sipendi. Especially wakubwa wakubwa kama nyinyi, ujinga yenu mimi sifanyi nini? Sipendangi. Unajua walikuwa wamezoeana. Sema ujinga. Saa zingine mnakujaga asubuhi hapa mnaanza kutaka kuleta fitina fitina hapa. Mkubwa akasema, "Ai bwana, sikukuwa na ubaya, mimi nilikuwa nimekuja tufanye nini? Kukusalimia." Na akaenda kwa ule mwingine na akaambia huyu mwingine mwenye alikuwa naye kwa line hapo, kama fanya hivi, hebu nifuate kwa ofisi. Walipofika kwa ofisi, manager akasema, ah, na mbona mtu fulani si ni kama amekaa miaka mingi sana kuliko huyu? Huyo mkubwa, the immediate boss, akamwambia kwamba huyo hawezi kukuwa promoted sababu maongezi yake ni mbaya. Na aliendelea kufanya kazi kwa hiyo kampuni miaka mingi, si ati alifutwa. Katika ufalme wa Mungu tunaweza kuwa watoto wa Mungu muda mrefu, hata tuingie mbinguni, lakini tunaweza kuweza kuenjoy ufalme huu kwa sababu ya matamshi ya mdomo. Dada, unapoenda nyumbani chunga nini? Ndugu, unapoenda nyumbani chunga nini? Bwana Yesu asifiwe. Hati ulimi we matatizo yako ni makubwa. Yaani ulimi ni mdogo lakini matatizo yake ni. Ndio unaona James anasema in the book of James chapter 1, anasema ya kwamba be quick to hear but be slow to anger. Bwana Yesu asifiwe. Be very slow to anger. Sababu strive na kung'ang'ana na mahasira.
Hana upendo, moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Umejaa, umejaa, heshima na hekima, umejawa Baba, umejawa utukufu. Wewe ni Mungu mwenye heshima na hekima, unatawala vyote, umejawa utukufu, umetupa ushindi, heshima na hekima, moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Umejaa Yesu, mwenye heshima na hekima, unatawala Yesu. Heshima na hekima, wewe ni Baba. Heshima na hekima, moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Na kuhimili Yesu. Moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Na kuhimili Bwana. Moyo wangu wa kuhimili kuwa wewe ni Mungu. Na kuhimili Bwana wa mabwana.